Bwana Yesu asifiwe. Tanzania ni miongoni mwa nchi eh? Kwa hiyo ninyi mmefungwa, adui wa kwanza umaskini amewazingira mbele na nyuma. Sasa mnabisha nini? Si mmesema Tanzania ni maskini na ninyi mnaishi Tanzania? Bwana Yesu asifiwe. Adui wa pili, adui wa pili ni ujinga. Mwambie jirani yako ujinga. Na hapa nataka niwaambie, mjinga sio mtu mbaya sana, kwa sababu ukimwelimisha anatoka katika ujinga, anaelewa. Mjinga ni tofauti na mpumbavu. Mtu akikwambia ni mpumbavu amekutukana sana, kwa sababu ni kama ulemavu ni wa akili ambapo huwezi kutoka. Lakini mjinga it is okay. Mimi ni mjinga kwa sababu sijui mahali fulani labda, lakini nikiambiwa ujinga unatoka na pajua. Kwa hiyo adui wa pili ni ujinga. Na mheshimiwa mchungaji wa wanafunzi, ujinga tulio nao wa Tanzania sasa hivi sio tena wa kutokujua kusoma na kuandika. Ni ujinga wa mtu mwenye akili timamu aliyeumbwa na Mungu, anayejua kwamba analindwa na kutunzwa na Mungu. Akisikia ndege ya aina fulani anaitwa bundi, analia hapo juu kwenye mti, anafurahia uumbaji wa Mungu. Yeye anakosa usingizi kwa sababu anajua tayari mambo yataharibika katika nyumba yake. Balanced diet. Akaona mtoto wake tumbo linavimba, nywele zinaanza kubadilika. Badala ya kufikiri kwamba amtafutie protini au aende hospitali basi wamshauri, anafikiri bibi fulani kwa sababu ana macho mekundu, sio kwa sababu ya red eyes amezeeka, basi amemwangalia vibaya mtoto wake na tumbo lake linavimba. Ujinga tulio nao ni kuona mtu amesoma mpaka amefikia kiwango cha profesa au ana PhD au ana first degree au ana diploma au ana certificate hata ya kidato cha nne, anapata kazi na anajua kwamba ile kazi ameajiriwa kwa sababu ameisoma. Anaenda kwa mganga wa kienyeji ambaye hata hana kazi, ili amsaidie kulinda kazi yake, amsaidie apandishwe cheo. Huo ndio ujinga tulionao wa Tanzania unaotufunga. Ujinga tulionao ujinga tulionao Bwana Yesu asifiwe. Ujinga tulionao ni kufikiri kwamba kuna watu wamezaliwa wakiwa na akili na wengine wamezaliwa hawana akili. Mwaka 2013, 2014 nilishiriki utafiti na shirika linaitwa Twaweza ambalo lilikuwa linafanya East Africa nzima, na hapa Tanzania ilikuwa imeweka tu uwezo, ambapo tulifanya utafiti katika shule za primary, katika shule za sekondari na vyuo vikuu. Tukakuja na ufahamu kwamba 99% ya watoto wetu katika jumuiya ya Afrika Mashariki wote wanazaliwa wakiwa na akili nzuri kabisa.
Wanapoanza shule wanakuwa wote wako sawa sawa, lakini kama wanavyokwenda wanaenda watatofautiana, mmoja anachomoza mwingine anarudi chini, na inawezekana aliyekuwa anakuwa wa kwanza darasa la kwanza na la pili, akifika la tatu anakuja 4, anakuja 5, baadaye anaweza kudrop mpaka akawa huku mkiani. Tukatafuta sababu ni nini, tukagundua hapa, naomba na wewe upige pige hivi hapa, hapa hakuna shida. Hebu msimame, mwambie tena, hapa hakuna shida. Shida iko hapa. Piga piga tu, shida iko hapa. Haya, mkae. Utafiti unaonyesha vizuri watoto wetu mko vizuri, lakini kwa sababu ya kushindwa kukaa na kutulia mkasoma, ndio maana wengi wanafeli. Shida iko wapi? Mimi nataka niwaombe, kwa sababu ninyi ni Wakristo mnaomwamini Mungu, mnaojua kwamba mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, mnaojua kwamba hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Hebu mnapokuwa shuleni, tusaidieni kusoma ili watu wajue kwamba wana UKWATA ndio wanaofaulu. Hivi vya 4 na 0 vionekane kwa wengine, asiwepo mwana UKWATA wa kupata 4 na 0. Mtoa mada uliyenitangulia, nikiwa mlezi wa wanafunzi, ilitokea shida katika sekondari moja katika wilaya ya Bukoba mjini. Kuna mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma lakini anafaulu sana, yaani akipata 95 anaweza akatoa machozi, anaona kama amefeli. Kwa sababu ya kufaulu vizuri, wanafunzi wenzake wakaunda tuhuma za kusema kwamba yeye ni mchawi. Wao wakienda darasani soma wakastadi, material inahama kutoka kwao inaingia kwake. Mnaelewa vizuri? Yaani ndio ujinga wa Waafrika uliokithiri. Wewe ukisoma kisayansi na katika hali ya kawaida, hakuna namna material yatakavyohama kwenda kichwa cha mtu mwingine, labda ukienda kumfundisha. Yaani hata kama ni mchawi anayejua kuroga mpaka akamroga Mungu, hawezi kuhamisha material kutoka kichwa chako kwenda kichwa kingine. Kuamini hivyo ni ujinga uliokithiri. Mwambie jirani yako, acha ujinga, soma. Mbona mnagunaguna? Nimewagusa au mnalalamika ninawasumbua? Mkiona mvihitaji mnanyosha mkono mnasema stop, na mimi nita stop tu. Huwa sina shida. Niendelee. Adui watatu ambaye baada anatusumbua ni maradhi. Nimesahau kutafuta percentage. Nimesahau kutafuta percentage. Lakini sasa hivi group linaloongoza kwa kuongezeka kwa maambukizi mapya ya ukimwi sio la malaya tena. Grupu kundi linaloongoza kwa maambukizi mapya ya ukimwi sio grupu la wale wa changudoa. Kinachonishangaza, kinachonisikitisha, grupu linaloongoza ni watoto wetu wa vyuo vikuu. Na mimi nataka niwaambie, hata kama utasoma ukapata degree, Kale kajamaa ukisha kapata ndio utasogeza, lakini maisha yamekwisha. Na nataka niwaambie ukimwi bado upo. Na mpaka sasa hatuna dawa ya uhakika ya kutibu ukimwi. Tunaweza tukafubaza ndio, lakini bado hakuna dawa ya kutibu ukimwi. Hello. Tangu uje hapa bado uko salama? Nilipokuwa mchungaji wa wanafunzi, kuna siku tulifanya tunaita surprise audit ya kukagua mabegi ya wanafunzi. Of course ilikuwa imetokea incident kwamba mwingine ameibiwa, tukaenda kukagua. Lakini wasichana hawakuwa na shida sana, lakini wavulana walikuwa wamebeba zana. Na ukiona mtu amebeba silaha sana anaenda vitani. Amejiandaa kwenda wapi? Vitani. I want to tell you, hata kama utatumia zana, you are not safe. Mwambie jirani yako hauko salama. Nasema haya kwa uchungu mkubwa. Mtoto aliyezaliwa mwaka 61 mpaka 2023 hajaweza kushinda maadui aliyokuwa nao. Na kwa hiyo sisi tumejikuta tuko katika mnyororo wa umaskini. Mnyororo wa umaskini ukoje? Unapokuwa maskini unakosa lishe bora. Unapokosa lishe bora unaugua. Unapougua fanya kazi. Unaposhindwa kufanya kazi umaskini unaongezeka. Mmeiona hiyo tena? Unapokuwa maskini unakosa lishe bora. Unapokosa lishe bora unaugua. Unapougua unashindwa kufanya kazi. Unaposhindwa kufanya kazi umaskini unaongezeka. Na kwa hiyo sisi tunahitaji neema ya Mungu ili Mungu mwenyewe aingilie katikati yetu aweze kutusaidia kutoka katika vifungo hivi. Kwa sababu ya umaskini uliokithiri, watu wengi wanatafuta na kubuni mbinu za kuishi, na mojawapo ni kutumia dini kukusanya fedha na kuondokana na umaskini. Uuzaji wa maji, mafuta, chumvi, vitambaa vya upako na kadhalika vimeenea. Hello? Mimi mkiniuliza tapeli namba moja, kundi linaloongoza kwa matapeli hapa Tanzania ni viongozi wa dini. Kwa sababu ya ujinga mtaendelea kuumizwa sana. Mimi nimemfuatilia Bwana Yesu. Nimesoma teolojia mara ya kwanza certificate miaka 5, nikaenda first degree miaka 2, miaka 4, nikaenda masters miaka 2. Ni ngapi? 5 plus 4 plus 2. Yesu hakuna mahali anapokuambia nenda ukaombewe. Yesu anawaambia ombeni nanyi mtapata. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapata. Anawafundisha kujiombea ninyi wenyewe. Na mimi nimesoma sana mambo ya kawaida haya. Watu wanasema mtegemea cha nduguye. Hata katika habari za Kiroho, tukitegemea manabii, tukategemea mitume, tukategemea sijui watumishi ndio watuombee. Kufa kifo cha kiroho, kwa sababu wale wasipotuombea tutakuwa katika hali mbaya. Jifunze kujiombea wewe mwenyewe. Baba mchungaji, usije ukaninyima ajira kwamba nimesema viongozi wa dini ni this is a reality. Na ni lazima watu tuwaambie ukweli. Yaani wakiibiwa, waibiwa wanajua, wasiseme sisi hatukuwaambia. Na siku nyingine nimeona watu wana vitambi, wana vipara, wamenawiri, unaona kabisa hapa ni ulimwengu wa wasomi. Kijana mmoja mpuuzi tu wa kawaida, tena hivi vijana vidogo vidogo, kikasimama kikasema, sasa nataka niwaombee mpate magari. Na wale watu kila mtu amekaa hivi, kijana kanapiga sala, kanaombea, kanaombea, baadaye kakawaambia sasa magari yako tayari, pokea. Kakaanza kurusha, na ile ni jamaa inadaka, inadaka, inadaka. Baadaye kakawaambia sasa anza kuendesha gari. Kakawaambia haya, weka jim jim, weka na gia. Mababa na mamama wenye hadhi zao wanaanza kuendesha hewa. Huu ni upuuzi na ujinga wa hali ya juu. Mkitaka mtamuuliza Mheshimiwa Dini, mimi nilipoingizwa kuwa askofu niliwaambia huwezi kupata gari, huwezi kupata nyumba, huwezi kupata pikipiki, huwezi kupata hata shati kwa kuomba, ni lazima ufanye kazi. Na nikawaambia katika diocese yetu, mtu ambaye hapendi kufanya kazi, sisi hatumuhitaji kwa kweli. Kuwa na watu mzigo wasiofanya kazi, ni afadhali wafe watupishe tu, hatuhitaji sana. Tuko wote? Nisaidie kuniambia zimebaki ngapi nisije nikala muda wenu sana. Na tunaposema habari za kufanya kazi, tunataka kuanzia stage ya at least 5, miaka 5, mtu aanze kufanya kazi, azoezwe. Mimi nakumbuka nilipomaliza form 4, wakati nasubiri kwenda matokeo na kuja kwenda elimu nyingine 5 na kwenda mbele. Sasa sikwenda 5, nikadivert kwenye uchungaji, lakini ile miezi ya kuanzia Novemba mpaka Julai mwaka uliofuata, mimi mwenyewe nilianza taratibu, ninabeba maji kidogo kutoka mtoni, ninalima nyanya, ninaweka mbolea kwa sababu ng'ombe walikuwepo pale nyumbani, ninaweka majani, naweza kukata mwenyewe, nikafanya polepole na watu wameniangalia. Alafu baadaye nyanya zikikomaa wanakuja wanasema tunaomba nyanya kidogo, nawaambia ukitaka nyanya lazima ulete fedha. Wakakasirika kweli, na mimi nikafurahi kwamba wamekasirika. Nikawa mtu wa kwanza kijijini kusema kwamba nauza nyanya, kwa sababu ilikuwa inaonekana ni kitu cha kawaida, wanachukua tu watu. Mimi nikawa napeleka mjini nauza kidogo kidogo, kuja kwenda shuleni, sijui mashuka, sijui viatu, sijui nini. Nilikuwa sihitaji kumwambia mzazi, nilikuwa naweza kwa gharama zangu mwenyewe. Fanya hivi, si mnaniona nilivyofanya hivi? Mwambie jirani yako kwamba fedha ziko humu, chakula kiko humu, nguo nzuri ziko humu, hata baiskeli nzuri iko humu, hata pikipiki iko humu, hata nyumba iko humu, hata gari liko humu, hata kama ni ndege iko humu. Ingawa sheria za nchi haziruhusiwi kununua ndege Tanzania. Tukae. Matapeli pili wanaowatesa Watanzania ni imani za kichawi na kishirikina. Au Maskini, magonjwa na misiba, na kwa hiyo wanahangaisha watu. Hapa mkoani kwetu wanajulikana watu wanaokuja kuwasaidia, wanaonekana kama mkombozi, ndio watawaokoa, watawaondolea wachawi. Wanakuja kwa jina la nani? Au sasa mimi nataka niwaambie, nimekuwa mchungaji miaka 32 iliyopita.